Huyu ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi bin Ali bin Mbwana, hapa akiwa katika shughuli nyingine tofauti na ile ambayo umeizoea ya kutoa mahubiri, kukemea maovu na kuhimiza umoja na mshikamano. Kauli mbiu yake aliyoizoea ikiwa ni badilika, jitambue na acha mazoea.
Usione watu tunashughulika na dini tu, tunashughulika na mambo mengi na mambo ya utafutaji vile vile. Mtume amesema tafuteni riziki katika hazina za ardhi.
Akiwa nyumbani kwake Tanga kwa Mndolwa wilayani Korogwe, nyuso yake imejawa na tabasamu baada ya kusubiri kwa muda mazao yaliyoyapanda, na sasa anavuna mahindi yake kutoka shambani.
Mahindi tumelima sana, sio kidogo. Sasa hivi tumeanza kusomba mahindi toka shamba, tunaendelea leo, kesho, kesho kutwa tunasomba tu mahindi tunaleta hapa. Kwa hiyo sisi wakulima, nafasi ya kulima tunalima siku zote, tunavuna sana, tunapata mahindi kwa wingi, ndio kazi yetu.
Ni nadra sana kwa mtu wa kawaida kujitoa kwa jamii katika hali ya namna hii, lakini kwa Mufti ameguswa na mengi katika jamii, ikiwemo watu wenye mahitaji.
Yanatumika kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya wanafunzi, kwa madrasa yetu, Madrasa Zubairia Alislamia, na maskini na mfukara na watu wasiojiweza pia tunawasaidia, na kifikia kiwango tunatoa zaka kama kawaida.
Mbali na hilo, ujumbe wake kwa jamii, mashehe, wanazuoni na maustazi, anasisitiza kufanya kazi kwa bidii na maarifa makubwa, kwani mwanachuo hatakiwi kuwa hivi hivi bila kufanya kazi, bali anatakiwa afanye kazi kwa bidii, huku akinukuu maneno ya dini.
Kwa ibada ni za aina nyingi, kufanya kazi ni ibada. Talabul halali jihad, tafuta riziki ya halali ni jihad. Inna Allah yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mja wake anasumbuka katika kutafuta riziki ya halali. Kwa tuna mashamba makubwa na tuna mambo mengi tunafanya yanayohusiana na kilimo. Insha Allah Taala, kwa kadri ya tunavyovuna, na nyinyi waandishi wa habari mkiwa mko hapa, basi mtakuwa mnaonesha. Tunatoa wito tu kwa mashekhe, walimu, maustadhi. Mtume amepiga vita kukaa bure. Anachotaka ni watu wahangaike, wasumbuke, ikiwemo katika namna ya kutafuta riziki. Ndani yake kuna kupatikana mambo makubwa na sadaka kubwa.
Mufti pia analima mazao mengine kama maharage, mihogo pamoja na zao la mkonge.
Hatuna tatizo kuhusiana na masuala ya kilimo. Tumejiandaa vizuri na bado tunapanua. Kwa mfano sasa hivi tumeanzisha kilimo cha katani ambacho kinaitwa dhahabu nyeupe. Tunaendelea na vitu kama hivyo.
Kwake ameweka bidii shambani, na ndio maana anavuna kile alichokipanda na kugawana na watu wenye mahitaji. Anatoa rai kwa wanazuoni kuanza kufikiria masuala ya maendeleo katika misikiti yao na madrasa zao, ikiwa ni sehemu ya kupambana na umasikini. Hili ni darasa tosha kwa leo na linanipa funzo mimi na wengine wanaofuatilia makala hii ya Shambani. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.